Our theme is about fanning our spiritual fire. Amen. Na tunaona when we are fanning our spiritual fire, one thing we want in our fire, so that our fire iweze kuwa kubwa, so that our fire iweze kufanya exploit, because where there is fire, there is exploit. Where there is fire, there is exploit. Yesterday we saw on a southern bypass moto vyenye ulifanya mambo, moto vyenye ulishuka ukafanya mambo hata kama ilikuwa ni ajali. Where there is fire, there is transformation. Things has to be transformed. So if you need transformation in your life, you need this grace inaitwa fire. Praise the name of Jesus. Na mahali kuna fire, mashetani na mapepo huwa haikaribii. So if you will keep fanning your fire through this grace of faith, there are some demons that will not come around your family, your children, your business, your ministry, your career, your dreams, whatever that is encompassed with your life, there are some things that are change. Amen. So fire brings change. Romans chapter 1. Romans chapter 1, verse number 17. For therein is righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Number one, I want you to understand that it is written in the Word of God that the life of a just, who is a just? A just is a righteous person. Who is a just? A just is a born again person. Who is a just? A just is that person who has already received Jesus Christ. Nyinyi msichokole stima ya kanisa tafadhali. We are preaching, msichokole. Yes, na mwache makelele hapo. So, who is a just? A just is that person that has already amefanya encounter na Kristo. Amepokea neema ya wokovu. John chapter 1 verse number 12 inasema aje? That he gave power those that received him, who? Jesus Christ, as their personal savior. He gave them power to be called children of God. That's what NIV says. But King James inasema that he gave them power to be called sons of God. Now, since you have received Jesus Christ as your personal savior, God has made you to be just. Romans chapter 8. Romans chapter 8. Romans chapter 8, verse number 28. Okay, let us go to verse number 29. Romans chapter 8, verse number 29. The Bible says, for whom he did foreknew, he also did predestine to be conformed, to be an image, to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Verse 30. Moreover, whom he did predestine, them he also and also called them, and he also justified them. And whom he justified, he also glorified. My point was about to be justified. That when we received Christ, we were justified to be partakers of the image of the Son of God. So I want to tell you, my brother, that you carry the image of the Son of God In your life. That's why in the book of Daniel, when Shadrach and Abednego waliweza kurushwa katika moto, what happened? The king aliweza kuchungulia na akasema, inside there is another image, and this image, it is not the image of Abednego. This image, it is not the image of Meshach. This image we can see, it is the image of the Son of God. How did the king alijua that ya kwamba there is a image of the Son of God? Hakuna mtu Mungu aliumba hajui vyenye Yesu anakaa. Hata wenye wako kwa ushoga wanajua the image of Christ. Hata wenye wako kwa wizi, they know the image ya Christ. Unaweza, mtoto anaweza shindwa aje na baba yake? We were created na Mungu, si ndio? Na alisema aje, let us create a man who bear our image. So when the king was talking about, I see another man who carries an image of a son of God, aliweza kureflect. Yeye mfalme aliweza kuona image yake katika ule alikuwa ndani ya moto. My point is, you carry the image of Christ. So anytime utakapokuwa unapitia katika fire, the fire itaona fire ya mashida, fire ya magonjwa, fire ya frustration, maana kuna mioto mingi. But there is one unique fire, the fire of Christ. That fire brings difference. So this grace of faith huwa inatuengage katika neema ya kupokea moto wa Bwana, na huo moto huwa unaleta utofauti. So the grace of God huwa inaleta utofauti juu ya maisha yetu. Hii grace inaitwa faith. So when you walk like a just, Romans chapter 1 verse 17, when you walk according to the word of God, when you live this kind of a lifestyle, I want you to understand that Mungu amewaya your life uweze kuishi kwa imani. So when you live out of faith, you are now not a child of God. Hello? Hii maisha ya kukaaga tu kienyeji kienyeji, common, normal. Watu wale wengine wakiongea Januari na unaanza kuimba wimbo wa Januari. No. We live in a different world. Tunaishi Kenya, lakini our lifestyle is unique. I was telling someone, a friend of mine, alikuwa ananiambia, hii mambo yamekuwa mangumu. Nikamwambia ni mangumu kwako. But when you change your mind, when you renew your mind, utaanza kuishi maisha ya the other side. Maisha ya the other side inakuwa na divine provision. Mary, unanielewa? When you live like a just, someone who has been justified. Romans imetuambia hivi, that those that he foreknew, wenye aliwatangulia kuwajua, alifanya nini? Aliwatanguliza na akawapea haki. So hatungojei haki itendeke, already tuko katika haki. Watu wanaposema haki yetu, tunataka haki yetu, sisi huwa tunaishi katika maisha ya haki yetu. So eating well is your right. Dressing well ni haki yako. Watoto wako kusoma ni haki yako. Kuolewa ni haki yako. Kuoa ni haki yako. Kukaa nyumba mzuri, it is your right. So wacha kuishi maisha haya kama broker. Unajua broker ndiye anaishiki maisha ya kubahatisha. Either Mary atanunua hiyo kiatu ama hatanunua. Atanunua hiyo shamba ama hatanunua. Broker ndiye huwa anakaa na maisha ya kubahatisha.
Na that's why umekuta hiyo language mpaka Wakristo, Mungu akiwatendea muujiza wanasemaga ni bahati. No, si bahati. Si bahati. Do you know it's your right, my brother and my sister, wewe kuishi katika maisha ya miujiza? Do you know, Mary, you can live in this world miaka yako 100 na haujaitoa shilingi ya kusomesha mtoto wako. Wakati school fees inafika, Mungu anafungua mlango. Wakati nyumba inafika kulipwa, Mungu anafungua mlango. Haung'eng'ani. Are you getting what I'm trying to say? Wakati wako wa kupata gari ukifika, utakuta tu kumefanyika ka upepo fulani, shu, gari shu. Tukikuuliza ulinunua gari aje, hata sikuwa na savings. Mimi tulikutanaga tu na Madison, akaniambia brother, endaga na hii kabla tujue ni aje. Mimi naomba muanze kuingia katika hii realm ya kuishi kama mwenye haki. Uishi kama mwenye haki. The children of Israel walizaliwa na baba wa imani, na Mungu aliwafanya waweze kuishi kama wana wa baba wa haki. Wakati walifika katika jangwa, jangwa haingeweza kuwaharibu, iliwapatia maji. Mawe iliwapatia maji. Walikula mpaka chakula cha malaika. Man, guys, nguo zao hazikuzeeka. Why? Waliishi kama wenye haki. It is my prayer uweze kuexercise this grace of faith this year. Bible inasema ya kwamba hata viatu zao hazikuzeeka, hazikupata mashimo. Vyenye tu walitoka katika Misri na viatu, mtoto alitoka na kiatu akiwa na mguu ya 29 kama ile ya Jason. Kiatu iligrow na yeye. Why? Bible inasema and he justified them. After justifying them, he called them in his marvelous. He called them in his wonders. He called them to live in a lifestyle of miracles and wonders and signs. Man, I pray that uweze kuelewa that I am justified na Mungu to live in a lifestyle of miracles, signs and wonders. The Bible says in the book of Shabaradasaya,
We are justified.
the book of First Peter. Unajua Peter ajuagi kuna kitabu inaitwa Peter. There is a book inaitwa First Peter and the Second Peter. Eh? Bwana asifiwe. The book of First Peter chapter number 2. I'm looking for that scripture inasema ya kwamba that he called us from darkness to marvelous light. That we are chosen. Watu wa media. Second, is it Second Peter? That was out of my note. Yes, First Peter chapter 2, verse 9. The Bible says, but ye are a chosen generation, a royal priesthood. Can I read it again? But ye, that word ye stands for you. But you are a chosen generation. You need to understand, I'm preaching to a justified person. Elewa ya kwamba I am chosen generation. Elewa ya kwamba that you are a generation by yourself. Oh my God. You are a generation by yourself. You are not a single person. When God appointed you, when he called you, when he was justifying you, he called you as a generation. Oh my God.
So wacha kutembeaga kama uko peke hii dunia hii peke yako. You walk with your generation. You are a generational man. So there is no generational curse inaweza simama na kukuzuia as a generational man. I wish I have a church today. Inasema hivi, and a royal priesthood. This tells me that God has set me apart. I'm not just a kawaida person, but I am a unique person that God has made me to be his priest. Zabagadaradabazaya. And what are the inheritance of the priest? The Bible says that God has become the inheritance of his priests.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu aliambia Jeremiah, akamwambia vizuri, akamwambia mpaka Musa, akamwambia mpaka Ezekiel ya kwamba makuhani mimi ndio nitakuwa their inheritance.
Amen.
Imagine Mungu wewe ni, yani Mungu ni inheritance yako.
Yes.
Man, guys, baba yako anaweza kosa inheritance ya kukupea, but already you have inheritance.
Ndio. Amen.
So wacha kukaa kama mtu alikufiwa. Baba wa hapa duniani anaweza kuwa hakuwako. Baba wa hapa duniani anaweza kuwa alikufa. Baba ya hapa duniani anaweza kuwa hana kitu anaweza kukupea ama unaweza rithi kutoka kwake. But I want to tell you that God has predestined you. God has ordained you to be a carrier of his inheritance.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So wacha kukaa kama mtu anaogopa kesho. Kaa kama mtu anajua my tomorrow is sure bet. I have a tomorrow. My tomorrow is brighter than my today.
Yes.
You need to understand your tomorrow is there. You need to understand your tomorrow is powerful. You need to understand that you have a tomorrow. Wewe hautakuwa unaamuka kubahatisha. Ha, ni gwake ni muthenya ũngĩ. No. Wewe unajua ninaamuka kwenda safari ya my tomorrow.
Ndio.
I was watching a picture ya Apostle William Kimani on Facebook, on TikTok. The way he was those years with a green coat. Hata haungesema ni yeye. When you compare him those years and when you compare him now, you see two different people. And I pray for you, my brother, that may God give you grace of your tomorrow so that uanze kuconnect with the purpose that God made you, that made God to predestine you, to justify you.
Amen.
The other thing he says, that we were glorified. Now I'm back to Romans. That those that he justified, he glorified them.
Amen.
Hii maisha ya kukaa without glory, mimi nimeikataa.
Yes.
Uanze kuishi na maisha iko na neema ya glory.
Ndio.
Uanze kuishi kama mteule wa Bwana.
Yes.
Hii mambo ya kuishi maisha ya kuhurumiwa, kataa. Unanisikia Peter? Uanze kuishi na maisha iko na glory. Watu wakikuona wanaona two different people. Ukienda kwenu ushago, wacha watu waone two different people. Huyu si ule. Twire niki urehaka. Si kujipakanisha. It is the glory of God that has transformed me.
Amen.
When I was getting married, I was too thin. Too thin in a point nilikuwa nafunga mchipi mara mbili. That's how thin I was. Ningefunga mchipi nilikuwa nahubiri saa ingine nikifanyaga hivi. Bwana asifiwe. Mpaka watu wengine walikuwa wanafikiria ni style. Hawajui ni nguo najaribu. Na sasa hiyo umefunga mara mbili na bado belt haishiki. Now when they see me, they see two different people. I think today I will post the picture when I was 15 years ago. How I was looking. Siku moja tumekutana na mke wangu katika mahubiri. Nimevaa koti ingine. Ihana 30 nĩ rũhiũ guo. Hapa inakaa, eh? These are two different people. Today I'll post it in our group, in our church group. Uangalie the present one And the past. Mimi naomba uanze kuishi maisha ya mwenye haki. Unapoishi kama mwenye haki, kuna vita hautapigana. Maana maandiko inasema that he justified. Do you know what is to be justified? To be justified ni kuwekwa huru na kupewa freedom. Unaishi kwa freedom. Freedom ya maisha mema. Freedom ya kuolewa na kuoa. Ndoa yako ilijustifyiwa. So your marriage, it was justified that you'll be married and your marriage ikawa glorified ya kwamba you will not be divorced. Me, I believe, me, I have faith, you will get married, and those who are married, you will grow old with your spouse. Yesterday I was watching a video somewhere in a certain church in America. Walikuwa wamepanga washirika yao hivi, kila mtu na mke wake, kila mtu na, by the way, tutaanza kukaa kila mtu na mke wake. Bwana asifiwe. Esther, unakaa hapa na your husband. Bwana asifiwe. Na sasa wakaambiwa sasa kila mtu aseme mko how old in your marriage. Huyu wanakisiana, walikuwa wameambiwa wanakisiana, wanakisi, 13 years in marriage, 2 weeks. Mwah. Ikafika mpaka mzee mwingine akasema 53 years in marriage. Naye mama akaongea and 7 days. Na wakaenda kukaa chini. That is, their marriage is glorified in the grace of long term. This grace ya short term in your life, it is not the grace of God. The grace of God is long term.
Amen. Yes.
Hello? Mungu alipokuita hakukuitia maisha ya one term. Alikuitia maisha ya long term. Ati leo unakula vizuri leo, kesho unakula tena vibaya. Unavaa vizuri tena leo, kesho unavaa tena ingine. Bwana asifiwe. Wewe sio mtu wa neema ya chagua yako ya jioni na mwana. Hapana. Kama Mungu alikutoa huko kwa chagua yako, bei ya jioni yako na ya mwana, jua ya kwamba it was not short term, it was long term. Na usikubali kurudi huko.
Yes.
Are we together?
Yes.
Usikubali kurudi huko, pastor. Mungu akikutoa Nyandutu, kataa kurudi.
Ndio. Kabisa.
Unanielewa Mary? Ukianza kukutana na watu wanakupea lift na personal, mtu anakutrustia gari yake, jua ya kwamba this is now my position yenye Mungu anani position. Anza kujiprepare.
Amen.
That's why niliwaambia Francis, go and renew your driving license. Kaaga nayo ikiwa renewed. Kiama nĩ kĩringĩkaga na rũcinĩ.
Amen.
I'm telling you, our God is a faithful God.
Sure.
We were justified tuishi maisha iko na divine health. So living in a lifestyle that has divine health is your portion. Bwana asifiwe. Wakwa mararorete homa othe. Nilikuwa nasikia mimi nasema divine health is my portion. Wamegongana wote wanasema nasikia ni homa homa. Wanakunywa itakuwa spirit ni itakuwa atia. Ndio tika Piriton, the other thing ka small. Yeah. Wamekunywa wote. Mimi napiga tu maraudi kwangu kwa nyumba nikisemaga this year divine health is my portion. This year divine health is my portion. Wakasungukana mpaka ikaisha. Mimi haikunigusa. Why? I am justified to live in a divine health. Praise the name of Jesus. So from today mimi naomba anza kuishi kama mwenye haki. Ni haki yako. Yaani wacha kuonaga ni kama wakati umevaa vizuri unafanyika shy off, ni kama haukuwa, it was not ordained for you kuvaa hiyo suti vizuri, kuvaa hiyo kiatu. Yaani hata una shy kukuja na hiyo nguo mpya church. Furahia kuja nayo in the presence of God. Bwana asifiwe. Tunaelewana John? Mungu akikutoa kukuraga mitura barabara, akuingishe kwa grace ya kukuraga KFC kwa mia hapo.
Hata ukipata njaa sana, waambie mpaka KFC. Am I communicating? Hii mambo ya kuishigi maisha ya kubargain, leo una bargain, eh? Ni pastor ndiri ya mahu mararugitwo hĩndĩ ĩngĩ ndĩ nĩmatirĩgĩte kũmari. Eh? Mary, wewe sio wa level ya omena. Ati unajua bora tu hii protein. Hapana, mwambie Mungu if it's not tilapia. Kama si tilapia, wacha tu omena ikae. Bwana asifiwe. Am I communicating with you? Najua kwingine mnasema pastor ni ukire muno. Karibu mniambie me woka muno. Yes, I will dig deep so that ni create faith. Mimi nawaambiaga Francis, there was a time nilikuwa naishi kanyumba ka 3500 na nilikuwa mpaka saa ingine nashindwa kukalipa. Nilihama nikaenda bigger house, a house that from 3500 to 12,800 na nikakwamia hapo. My wife akaniuliza, rĩu rĩ twathama ĩno na nĩ twaremagwo kũrĩha ĩno atĩa? Nikamwambia don't worry, don't worry. Nilikatalia hapo Mary, ni tukasumbuana na agent, tukasumbuana kidogo mpaka nikapata laini. Si uanze kutembea showroom. Si uanze tu kutembea showroom. Hata kama hauna pesa, tembea tu, uliza hii ni pesa ngapi? No yambate rugongo, anza kuiangalia miguu. Halo. Huyu awaambie. Juzi tumeenda na yeye kubageni nyumba ya 40 million, 30, 35 million. Na tunakunywa chai kwa wenyewe tu tukisemaga tunanunua tu. Tukakunywa tu tukisemaga tunanunua tu. Awaambie. Tulienda na tukakatalia huko. Nikabeba mke wangu the following day na watoto. Tukazunguka nyumba. Nikiwaambiaga, mbona hata mke abata huko upstairs sisi ishi. Tunapanda. Tunaona, tunakagua. Na nikawaambia how much? Wakaniambia 35 million. Nikaongezea only. And I was telling my wife the other day, niko na stress maana bado sijafikisha hiyo 35 million na wananigoja. One of the buyer ni yule mzee mlikuwa mnaona hapa Sunday. Nikaambia kujeni muone mpaka kanisa yangu. Yes, mjue I'm a serious buyer. I'm a serious buyer. Na ndio miliki kuthwa tego uguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. You need to start creating life. Hizi nyumba zinauzwa sijui Ruiru Murera. Enda usunguke huko. Anza kuziona. Hiyo nyumba ya 4 bedroom, anza kuiongea, anza kuiona. You are creating faith. Faith come by also seeing things, not just only hearing the word of God, also acting with the word of God. For the Bible says, whatever you shall step your foot on, you shall possess the land. Sasa unakatalia kwa bodaboda. Wewe Mungu wako, makada bashaya. Ni ndahoya Ngai akurute roho ino wa bodaboda. Hii mambo ya Francis tunakuambia kuja, unakuja umebebwa na bodaboda, vumbi prrr, akutoi hiyo level. Ona tikafa ni ndakuhoera Ngai leo katika jina la Yesu. Akupe hiyo mind. Afuruge akili yako, atoe ushago kwa akili. Unajua wanasemaga hivi, ni vigumu sana, ni virahisi sana kumtoa jogoo katika ushago, lakini ni vigumu sana kumtoa jogoo hiyo ushago. Si ndivyo wanasemaga? Mimi naomba utolewe ushago na ikuwe rahisi sana wewe kutolewa ushago na uwike katika mjini. Mimi, my aunt is here. She is my witness. Nilikaa kwake Nairobi nikijaribu kutengeneza misingi ya Nairobi. Naenda nalala kwake. Ananiambia Nairobi kwa hana atia. Saa hiyo kwa moni najua Ngai gwakanite mpaka nyumba sina. The following day namwambia nipe fare. Ninarudi ile Nairobi. Yenye ilinitapika. Yenye ilinisumbua. Mimi Nairobi ilinisungusha 10 good years. 10 years.
Nahamia kwa huyu auntie, naenda kwa ule mwingine, nahamia huko, ni mpaka milango ya Nairobi ikanifungukia, mpaka Nairobi Meri ikanifungukia. Mimi nimezunguka my aunties, nimekaa kwao sana, nikijaribu kugonga mlango ya Nairobi. Mpaka siku ingine nilitokaga Nairobi Nakuru mguu, nikakuja mpaka Kikopey mguu, mguu, mguu. Mimi nimetembea Kikopey mguu, kutoka Nakuru mpaka Kikopey mguu na gumu. So mimi ukiniona nikiingia kwa hoteli ninasema nikule 1000, wacha kusumbuana na mimi. Kuna siku nilitembeaga mguu kutoka Nakuru mpaka Kikopey na gumu na bagi. So ukiniona KFC wacha kusema pasta na kiburi. Ninakulia matunda ya kutembea mguu. Ukiniona nikitoka nikikuja kwako na gari, kutoka kwangu na kwako, wewe unajua mtu hawezi endesha gari. Ukiniona nimekuja mpaka na gari kwako, jua nilitembea hiyo barabara mguu kabla Mungu anitendee. So wacha nifurahi. My sisters and my brothers, mimi nawaombea neema. The grace that transforms life, the grace that changes life, iweze kuonekana juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi nawaambiaga, mimi nimelala mpaka kwa kibanda. Kibanda. Askari Muislamu anaota akinishoot. Anakuja usiku saa 7 ananikuta nimelala kwa kibanda. So ukiona vile ninakaa, usiwache kusumbuana na mimi. Wacha nilale mpaka kwa floor kwangu. Kuna wakati nililala. Oh, unajua kwangu, unajua kwangu. Bwana asifiwe. Kuna siku meli nililala kwa kiba. So mkinikuta nimelala kwa balcony huko mpaka na blanketi, hapana sumbuana na mimi. Sio mama ananisumbua. Ni kukumbusha Mungu kama ulinitoa kwa chini ya kibanda. Sasa ni mimi niko hapa. Ninaweza sema, wacha nitumane ufunguliwe. Imani. Imani. Bwana asifiwe. Mimi naomba Mungu through this grace of faith I release in your life, your life to be transformed. Ichangiwe completely. Faith changes our situations. That's another point. Faith changes our situations. If you want the situation yenye unapitia siku ya leo to be changed, be a man and be a woman of true faith. This woman, in the book of Luke chapter number 12, who had an issue of blood, the Bible says she had visited many doctors. She was smelling to the society. Kila mtu angemuona akitembea, wanakuwa wanamuondokea barabara. Sometimes we go through situations that hata ukiambia watu wakikuona tu hivi, my mother used to tell me, watu wangekuona wanakuita darama thina, maana utaleta mashida mingi. Ukikutana tu na mtu tu akikuona hivi anajua one kama we no ekugomba 50. One Michael ni ekugomba ngiri. Tunapitia those kind of challenges. Mpaka watu wakikuona unakaa like this woman. The Bible says she was smelling and the society haingekubali kuitanishwa na yeye. Sometimes we go through, our marriages goes through mambo ambayo mpaka watu wanakataa kujitanisha na sisi. Kuna wakati, nitumie sasa language ya sasa, kuna wakati huwa kinakuramba mpaka watu wanakataa kujitanisha na wewe, including your families. Me, there was a time nilienda nyumbani nikajaribu kuongea, kuna mambo tulikuwa tunaongea na my sisters. I'm the only son. Mpaka my sisters wakananiambia, we kira ni ati ogiuga. Saa hiyo nilikuwa meli na hiyo koti na kuambia nitaipost leo. Na ni lazima ningewaomba fare ya kurudi Nairobi. Ama sometimes mama yangu lazima angeuza hata kama ni maharagwe, hata kama ni mahindi, anipee fare. Saa ingine angeniambia Ici ni cia kiama. Unajua pesa ya mama lazima udanganywe ni ya kiama. Hizi ni za chama. Na ujue utarudisha. Narudi tu Nairobi tu. Na ile Nairobi narudi sina mahali ya kwenda kukaa. Ile Nairobi narudi ninaenda kutafuta rafiki nikalale kwake. But today hata nikuje saa 8 ya usiku ama nikuje saa 9 ya asubuhi, niko na mahali ya kulala. Bwana asifiwe. Mimi Mary nakwambia that God will bless you in a way that your life utakuja kuona, no, these are two different Mary. My brother, my sister, Mungu atakubariki. Praise the name of Jesus. Hizo challenge unapitia, men of faith walipitia hiyo kudharauliwa. Mimi nakumbuka there was a time nilienda kufanya kazi Ting'ang'a, kazi ya mjengo. Bado tu nilikuwa nimeokoka. Tunafanya kazi ya mjengo, nikasikia nimechoka. Nilikuwa na beba mawe nikipandisha juu. Tulikuwa tunajenga nyumba ya Mayanko. So nilipopandisha mawe pale juu nikafika nikapiga magoti nikaambia Mungu, ndagũthaitha Mwathani ndikanaruta wĩra wa mwako rĩngĩ. Na sikurudi, na sikurudia pesa, na nikatoka, na nikatoka up to date. Sijaiendea hiyo pesa tena. Mayanko alikufa kama sijaiendea hizo pesa. Hiyo nyumba iko mpaka wa leo ya ghorofa na sikurudi. Na nilimwamini Mungu. My sister and my brother, niruhusu nikuambie, kubali kumwamini Mungu. God is so faithful. Si kama mwanadamu adanganye. Ni Mungu alikuonyesha hiyo maono. Ni Mungu alikuonyesha ukiwa mama tajiri. Ni Mungu alikuonyesha ukiwa mhubiri mkubwa. Ni Mungu alikuonyesha ukienda ng'ambo, ukibadilisha mandege. Even though the situations zinakataa, unaona mpaka si kama Mungu. My brother, my sister, let me confirm to you that ni Mungu. Ni Mungu alikuita. Ni Mungu alikuchagua. Ni Mungu alikuita. Usikufe moyo. Mapito unayoyapitia sasa ni ya muda. Hayo mambo unayapitia sasa ni ya muda. Hayo machozi unayalia sasa ni ya muda. Kuna siku utalia kwa matendo ya Bwana. Kuna siku tu utalia tu, maana nguvu za Bwana zimekujaza. Utakuwa unaambia watu kuna siku nilikuwa nalala njaa, watu wanakuangalia. Utakuwa unaambia watu kuna siku ningeshindwa kujilipia nyumba, watu wanakuangalia. Saa hiyo uko na kwako. Niruhusu tu nifanyike nabii ndani ya maisha yako. Kuna siku tu utakuwa na nyumba yako. Utakuwa na gate tu yako, unajifungia kwa gate yako. Unajigaragaza ukishukuru Bwana. Unapiga nduru kwa shukurani ukiwa kwako. Hawa watoto tu wanakusumbua na school fees. Ni wewe tu utaenda graduation yao. Ni wewe tu watoto utatuitia graduation ya kutuambia kujeni graduation ya watoto wangu. I'm telling you my brother, I'm telling you my sister, itatendeka, itatendeka, itatendeka. Ni wewe tu unajaribu kutafuta watu wanaweza kusponsor masomo yako, masomo ya watoto wako. Unamwambia mpaka Mungu, hauna mtu wa kuongelesha ajue mashida ninayopitia Bwana. Usijali my sister, usijali my brother. Kubali kulipa gharama ya imani. Imani ina gharama yake. Imani ina gharama yake. Siku moja tuliyapitia mapito na mke wangu tukiwa wachanga. Mpaka siku moja mke wangu akaniuliza, kwani hii imani yako Itakuja kufanya kazi lini? Hii shamba unapandaga itajaa lini? Lakini leo anakulaga matunda ya imani. My sister, ni sasa tu unateseka. Ni sasa tu my brother unaumia. Watu hawakuelewi. Usijali, there is God who understand you. Watu wenu hawakuelewi. Usijali, there is God who understand you. Mimi sio kanisa moja nimefunga. Usijali, there is God who gives transformation. Zabarada sharararabazaya. Halau tu in that shakabada. Kubali tu kulipa gharama ya imani. Imani ina gharama yake. Saa ingine inaonekana ni kama ujinga. Unaamini mambo ambayo haionekani. Ukijaribu kuambia watu Mungu alikuita kwa mataifa, wanakuangalia, wanakuambia you deserve to go Saudi Arabia. Waambie no, God aliniambia ni America. God aliniambia ni UK. Siku moja nilipata invitation ya kwenda US. Pastor mwenye nilikuwa nafanya huduma naye that time, because my spiritual father alikuwa Norway for mission. Akaona invitation yangu, akaificha, akairarua, lakini haikuzuia nisiende America, nisiende North America. Haikuzuia. Oh, Rabashanda. Si my brother uache kufa moyo. Si my sister uache kufa moyo. Hiyo America utaenda. Hiyo Sweden utaenda. Hiyo Canada utaenda. Zagada soprodarada basaya. Oh my God, I thank you. Mimi najua ya kwamba Mungu atakuinua. When our son Jedi alikuwa anaenda class in the first hii ya nursery ya kwanza, hatukuwa na pesa. Na tulikuwa tunaambia Mungu, tulikuwa na mke wangu tunashikana mikono, tunaambia Mungu fanya muujiza. One day nikaenda maombi Katoloni, nikakaa huko siku mbili. Nikakutana na pastor mmoja akaniita kwake kuhubiri. Akanibariki na good money yenye ililipa nyumba, ikalipia mtoto shule. Mimi nataka kukuambia kitu moja. Mungu atakuinulia watu. Mungu atakuinulia watu. Wacha kubabaika na maisha. Mungu atakuinulia watu. Usijali whatever you are going through, just kubali kulipa the price of your faith. Hao watoto watasoma, mutavaa vizuri, mutakaa vizuri, mutakula na mutakunywa vizuri. Zagada baradadadadadadadabazaya. Unaomba watu wakupatie fare, usijali. Kuna siku utasimama kwa petrol station useme niwekee 5,000. Zagararararabazaya. Maana Mungu atakubariki na gari yako. Zakadabashalalalalalabazaya. Kubali tu kulipa gharama ya imani. Imani ina gharama yake. Saa ingine unaweza lala njaa, Mungu akitaka kujaribu kama unampenda ama ni chakula unapenda. Imani ina gharama, wapendwa. This journey of faith ina gharama. It is true, Mungu alikuwa amemwambia Abraham, nitakupatia mtoto, lakini alilipa gharama ya hiyo imani. Today anaitwa the father of nations. I'm declaring this prophetically. You will be called a mother of nations. You will be called a father of nations. Zaparana masade. Zegerena mayada. Shakarabadadalalalalabazaya. Mwambie Bwana, nimekubali kukaa kama mwenye haki. Kubali hii maisha ya kukaa kama mwenye haki. Kubali hii maisha ya imani. Mkristo bila maisha hii ya imani, saa ingine hapana fulisa, kataa kufulisa. Mwambie Mungu, nimekataa kufulisa, nikutane na Jehova Jireh. Mwambie Bwana, nisaidie kuishi maisha ya imani. Bwana, nisaidie kusomesha hawa watoto na imani. Saa ingine kataa kukopa. Saa ingine Kataa kukopa, umwamini Mungu mia kwa mia. God of provision, God of provision. Ambia Mungu, I want to start a business na sitaki kukopa watu. Mungu, nataka nikuone wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Ambia Mungu, nataka tu nikutane tu na wewe Bwana. Mungu mwenye hutengeneza njia katika jangwa, Mungu mwenye huchipua maji katika jangwa. My God, my Father, ulinituma hii Mebri ukijua kuna watu umenitumania. God, I refuse to compromise my faith so that hii kanisa ijae watu through faith, a corrupt faith. Nimekataa Bwana, nataka nikugoje Bwana, nataka nikugoje, nione vyenye huu unatendea watumishi wako wa imani. Oh, Zagada Basaya, Jehovah Radosha la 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 Bagada. Baba yangu, release grace of miracles in the life of your people today. Release grace of miracles, Lord, through this grace of faith. Mwambie Bwana hilo jambo unaona linakusumbua, mwambie Bwana, nakutegemea hapa, nakutegemea hapa, nakutegemea hapa. Toka online sasa, ambia Bwana, nakutegemea hapa. Sijui ni nini, sijui ni nini namtegemea Bwana. Tutaendelea tu kucheza hiyo habari njema. Shakara. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie nimekubali baba yangu kulipa gharama ya hii imani. Mwambie tu, kama unaombea watoto wako leo, mwambie Bwana leo. Shakada mwambie Bwana, kuokoka kwa mke wangu, kuokoka kwa mume wangu, mke wangu kunijoin katika imani yangu, mume wangu kunijoin katika imani yangu, Bwana niwe nategemea. I will not do things za kumanipulate leo, but naomba matendo yako ya imani yanizunguke. Shadadadadadadadabazaya. It's your time, pray for that thing. Mwambie Bwana, change of life ya watoto wangu, my God. Niwe nategemea, niwe nategemea, niwe nategemea. Flow in this grace. Ukisikia kulala, ulikuja kwa madhabahu ya Mungu wako. Mwambie Mungu, shakadabazaya, zerelelelelelebozaya, bosh, rakadalalalalabazaya. Kama ni kusafiri, unamwaminia Mungu kusafari. Usisafiri for the sake ya kusafiri. Mwambie Bwana, nakutegemea. Mimi Mungu aliniambia nitaenda Canada 2003. After 20 years ndio nilikanyaga Canada. Mwambie Bwana hiyo gari, mwambie Mungu alikuahidi hiyo gari. Ni mwaminifu. Mimi ninasimama hapa kama mshuhuda kumwambia Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Wacha ulipuke mbele ya Bwana. Wacha mlipuko wa neema ya Bwana ukulipue. Shadabarabarabazaya. Zegerererere. Ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Huyu Bwana ni mwaminifu. Alifanya usome, ni mwaminifu wa kutengeneza njia pasipo na njia. Alikupa masomo, ni mwaminifu wa kutengeneza njia pasipo na njia. Ni mwaminifu, ni mwaminifu. Ukisikia kupiga magoti na watoto wako, piga na wao. Mukisikia kushikana mikono as a couple, as a family, Kanisa ni ya makumi elfu. Ulionyeshana haya maono kwa watu, ulifanya watu waote kanisa imejaa. Bwana, nakutegemea. Baba yangu, nakuamini. Uliniambia nikuje Membley, uliniambia nitoke Canada nirudi Kenya, nikuje nifungue kanisa Membley. Bwana, ukijua kuna jambo ulikuwa unataka kutenda. Zagada la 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 bazaya. He is a faithful God. He is a faithful God. Alikutoa ushago. Yes, ni yeye alikutoa. Hakukuleta Nairobi ya kuaibishe. Ninakuunganisha na neema. Na kuunganisha na neema. The grace of making. Grace ya kumake katika hii maisha. Na kuunganisha na neema. Na kuunganisha na neema. Maisha yako naiunganisha na neema. Neema ya kutoboa. Grace of making this life. Ninatangaza katika jina la Yesu, hautateseka tena, hautahangaika tena. There is grace that itakao kuinua. Kuna imani itakuinua. Kuna imani itakuinua. Hii imani itakufungulia milango. Hii imani itakuunganisha na watu. Hii imani itakusomeshea watoto. Hii imani itakupatia kazi. Ninatangaza katika jina la Yesu, nikiwa kwa madhabahu haya, ninatangaza imani hii itakusomeshea watoto. Watoto wako watasoma, watakaa maisha mazuri, mtakaa maisha mazuri. Bwana atawafungulia milango, Bwana atawainua, Mungu atawatendea miujiza. Ninawaunganisha na huyu Mungu wa imani, ninawaunganisha na huyu Mungu wa imani. Ninafunganisha maisha yako na hii neema ya imani. Ninatangaza katika jina la Yesu, maisha yako yatainuliwa, watoto wako watasoma, milango ya ng'ambo itakufungukia.